Good morning. Morning, morning, morning. Kama imani yako, yani unaamini kwamba ili uwe na simu nzuri, ili uwe na maisha mazuri, ili uishi vizuri, lazima mwanaume akupe hela. Ndugu yangu, ndugu yangu, anza kufanya kazi ya kufuta hiyo software, yani hiyo imani ulionayo, kwa sababu hilo ndio kaburi lako. Hiyo ndio itakufanya utakapokuwa kazini hauta focus kwenye kazi, hutatumia akili zako na kujiboresha kwenye kazi. Utakuwa unatumia mwili wako kuhakikisha unamwattract mwanaume yeyote ambaye yuko jirani, na mwanaume yeyote ambaye yuko jirani hautakuwa na uwezo wa kumkataa kwa sababu pesa yake, yani ndio, yani unajua neno la Mungu linasemaje? Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Maana yake ni kwamba unapokuwa unatanguliza pesa, hata vitu vibaya utafanya ili mradi upate hela. Ndio hiyo nayosema, hutaangalia huyu mwanaume ana mke, hutaangalia huyu mwanaume ni mgonjwa, hutaangalia huyu mwanaume, yani hutaangalia, wewe unachoangalia ni pesa. Sasa hiyo ndio Biblia inasema huwezi kutumikia mabwana wawili, na pesa ndio chanzo cha uovu wote. Ni ile hali ya kupenda pesa kuliko Mungu. Lakini ukiwa umejithamini, yani kama umepata malezi mazuri, makuzi mazuri, ukalelewa kwenye tabia njema, hauwezi kuwa na hiyo imani. Wako wasichana ambao hawana hizo imani kabisa. Anaenda kazini, anaanza kuona dalili za mwanaume kumtaka, hiyo kazi inaishia hapo. Wapo they are there. Lakini kuna wasichana yani asipotongozwa, bwana asipomtaka, asipoona yani kwamba mbona huyu mwanaume anitaki, anionyeshei, kwanza atafanya vituko vituko, atajivalisha valisha vitu vyake anavyotaka kuvaa, atafanya fanya visa vyake, ili mradi yani huyo ndio yule imani yake inamwambia maisha, yani ili uishi vizuri, ili upate pesa extra. Yani inawezekana yuko kazini analipwa mshahara, lakini anaamini bado yani lazima mwanaume amuongezee, na hamuongezei bure. Anajua kwa vyovyote lazima mi nimpe mwili wangu ili huyo mwanaume aniongezee 10,000 20,000. Kama una hiyo imani, unahitaji kuifuta hiyo imani, unahitaji kuupdate software. Napenda kutumia hili neno kwa sababu sasa hivi tuko kwenye technology, kila siku simu zetu zina update, zina update software, alright? Na tuko kwenye, tunaona kabisa tunazidi kwenda kwenye operation yani za kisasa, system za kisasa, ma AI manini. Kwa hiyo na hizi kompyuta zetu zisibaki zina operate kizamani. Wewe kama mwanamke usibaki unaendelea kukubaliana na kuwa na imani ya kuamini kwamba maisha yako yako kwa mwanaume. Sasa hivi kuna wanawake wengi wametoka huko, wanaendesha maisha yao, they are happy, yani anafanya kila kitu tena zaidi ya wanaume, yani anafanya kila kitu. Kwa hiyo mahusiano yanabaki yamesimama tu kama mahusiano, yakiwepo sawa, hayapo sawa, maisha yako yanasonga. Lakini kuna wanawake wamestuck kwamba bila mwanaume, yeye anaona kwamba yani bila mwanaume kumwendeshea maisha. Na hapo wala utakapokuja kuchagua mwanaume, hutachagua mwanaume kwa sababu unampenda, unaanza kuchagua mwanaume kwa sababu ana chochote kitu. Matokeo yake wewe unajua, unapokuwa na mtu ambaye umempenda kwa ajili ya hela, oh my goodness, hakuna mahusiano magumu kama hayo. Okay, mwanamke unapoanza kufikiri, yani umeajiriwa, lakini wewe imani yako unaona kwamba huyo bosi wewe unamsaidia, yani huoni kwamba huyu ni mteja wangu, napaswa kumhudumia, eh? Kama tunavyoingia hotelini, ukiingia hotelini nani anamfuata mwenzake? Bosi, wewe mteja ndio unamfuata mfanyakazi ambaye yuko hotelini kwanza kumuuliza una nini, kuna huduma gani? Hapana. Ukiingia kwanza unafunguliwa mlango. Ukiingia kwenye hoteli za wale wanaojitambua, wanakufungulia mlango, wanakuonyesha wapi unaweza kukaa. Ukishakaa unaletewa menyu, unaulizwa ehe, kitu gani nikuletee?
Mfanyakazi, na hapa naongea na wafanyakazi wetu wa nyumbani hawa, maana mnajizima data. Yaani wewe unataka bosi wako umkalie kichwani, yaani wewe unataka uingie ndani ya nyumba ya bosi alafu wewe ndio uwe bosi. Ukiona una hiyo fikra, ukiona hicho ndio unachokiamini basi ndugu yangu, unatakiwa kufuta, unatakiwa kuondoa. Huo ni utopolo, huo ni ujinga, huo ni upumbavu. Bosi wako ni mteja wako na mteja ni mfalme. Hakikisha unamhudumia vizuri. Kwa hiyo mi sishangai napoona komenti zenu wengi bado mnaamini kwamba bosi wako anakunyanyasa, eh? Unaamini bosi wako ana kunyanyasa. Bosi hajakupiga, hajakutukana, ila wewe visirani vyako tu unataka kutengeneza namna tu ya kuonyesha kwamba hawa mabosi ni wanyanyasaji. Hivyo hiyo ni mentality ya kizamani, ni mentality ya kishamba, sio mentality ya mtu ambaye anataka kujikwamua. Kwa hiyo kama unaamini, yani kama unatembea kwenye hizo fikra kwamba bosi ananinyanyasa, wewe hujielewi, hujitambui, na unatakiwa ufute kabisa, ufute kabisa hayo matakataka kuhusu kazi, kuhusu biashara. Ukimuona bosi wako, huyo ni mteja wako, unamchangamkia, una smile, unamuuliza bosi, unataka nikuhudumie nini? Chai, kahawa, uji, chakula, maji ya kunywa. Bosi, kuna kitu chochote unahitaji au naweza nikaingia chumbani labda ukinihitaji bosi utaniambia. Lakini umemuuliza bosi, kuna chochote unahitaji? Akwambia hapana. Lakini sio unamwacha bosi wako huko kurupu, umetoka umeenda zako chumbani umejifungia. Huo ni ujinga na upumbavu wa level ya juu. Hauko kazini, haupo kazini. Yani wewe utakiwa ufukuzwe kazi hapo, haupo kazini. Kwa hiyo wadada, especially wadada wa kazi, najua haya matabia ni ya Watanzania wengi. Watanzania wengi bado hawajakutana, bado hawajapata shida. Nchi zenye shida ambazo zenye shida ya ajira iliyokolea, kama majirani zetu, huwezi kukuta huu upumbavu. Dada eti anasema nanyanyaswa na nini. Huku kwetu bado watu hawajapata tabu, ndio maana wana huo ujinga mwingi. Lakini wale ambao wana nchini kwao wanajua kweli wanaposema hakuna ajira, ajira hakuna. Yaani hii kazi ambayo nyie mnaidharau, watu wanaifanya kwa heshima na taadhima, wanabinuka, wanapambana. Anahakikisha bosi wake mpaka bosi akitaka kuogeshwa anaogeshwa. Nyie hamjapata shida nyie bado. Ndio maana ni rahisi tu kubeba mabegi kidogo tu, kurupu, umebeba mabegi yako, umerudi kijijini, unaenda tu. Kikubwa ambacho mmeaminishwa siku wanaume, utaenda, utatoka kazini, utaenda kudanga huko, upate mimba, utelekezwe, unarudi tena unampigia bosi wako, unataka kurudi pale pale ulipokimbia, ukaona unateswa, unanyanyaswa. Ukishaenda umetandikwa mimba huko au maisha yamekutandika, ndio unakumbuka kumbe pale nilikuwa naishi vizuri, kumbe nilikuwa bosi wangu alikuwa hana shida. Lakini kwa sababu ya ujinga ujinga, wengi hamtaki kujifunza, hamtaki kujiboresha, ndio hivyo mnabaki na ujinga. Sasa mimi nimewatengenezea kozi nzuri sana ya kuwasaidia kwa yule ambaye anataka. Anyway, hii ni kwa mtu ambaye anataka kujiboresha, kuwa tofauti, kuact tofauti, kuiangalia maisha kwa mfumo tofauti. Unapopata kazi unabinuka na ile kazi, unafanya kazi vizuri ili uweze kutoka hatua moja kwenda nyingine. Bosi wako kama unakutana na bosi ambaye anahitaji service nzuri kubwa, jifunze, kwa sababu yule ndio anakutrain. Ile ni training, na sio unasema kuna kazi nyingi, kuna yeye bosi mwenyewe kisirani. Mnafanyiwa training za bure na mnalipwa. Yaani bosi anakutrain na anakulipa mwisho wa mwezi, wewe unasema huyu bosi kisirani, huyu bosi haridhiki, huyu bosi anagubu. Kwa hiyo nimewatengenezea kozi nzuri ambayo itawasaidia muweze kubadilisha fikra, muweze kukua, utoke kwenye zero uende hero, utoke kwenye dada wa kazi uende kwenye CEO, kama kwa yule ambaye anataka. Lakini